Feelings zangu zote zilikuwa kwako.
Anasema aje?
Nipe simu yangu.
Nani anasema? Nani anasema kwanza?
Huyu ameambia Jose, feelings zangu zote zilikuwa kwako. Jose akamwambia hata mimi nilikuwa hapo sitting.
Ngoja. Ngoja kidogo wewe.
Madam, si uache madam.
Nipe simu yangu.
Siwache kidogo.
Sasa
Ngoja, ngoja,
Haya, nipe simu
kama unajua
ngoja,
yangu basi.
haucheat, si uache tu nisome.
ngoja kidogo. Ngoja malizie.
Si uache tu nisome.
Ngoja.
Kwani wanamisiananga?
Kukumisi aje?
Feeling.
Give me my phone.
Ngoja, ngoja.
Madam, acha kuninyang'anya simu.
Feeling inakujia, feeling inakujia wapi hapo?
Feeling
Nipe simu yangu.
Feeling inakujia wapi hapo? Eh?
Acha kulalia nguo basi. Achilia nguo yangu.
Feeling inakujia wapi hapo?
Achilia nguo yangu.
Hmm? Feeling inakujia wapi kwa kazi yako?
Achilia nguo yangu. Give me, achilie.
Hebu
nakumbuka ukiniambia last born wako sio wa bwana yako.
Ati nini? Ni uongo.
Nakumbuka ukiniambia last born wako. Madam, achana na mimi.
Ati
Give me my phone.
last born yako si wangu. Si wangu.
Ni uongo.
Si wangu.
Na wewe unajua ni uongo.
Ukiniambia last born wako sio bwana yako.
Si wangu. Kwa nini imetokelezea wapi?
Si watu kanisa, enda uite huyo Joshua muulize.
Alafu ukaniambia utani
Imetokelezea wapi hapo?
Madamu, hiyo sio simu yako. Sasa hii sio simu yako
Sasa nifanyie hivi.
Mimi nimekwambia mimi sikucheat.
Naweza kufanyia unaweza nifanyia hivi.
Mimi sikucheat.
Eh? Unaweza nifanyia hivi. Au eh?
Na wewe unataka nini na ndoa yangu?
Sasa mimi unanichapia nini?
Wachana na unamchapa kwa nini?
Unajaribu kuweka hiyo mic kwa mdomo sana.
Sasa imekuwa aje ukanikana mbele yao watu? Umesema unijui mahali?
Sasa
Umesema tujazana kabisa.
si wewe ni kazini yangu.
Ah, ulisema hakuna kitu kinaendelea between me and you. So na ukasema haukuniitisha msaada, ni mimi mwenyewe ni insist. Haya, nipe pesa zangu, nimekulipia school fees.
Sasa nakupatia aje?
Nipe pesa zangu na uende kwa hiyo msichana. Na in fact huyo msichana ndio nani? Unapanga nini na Jose?
Sijasema ni chali yangu.
Ati ni chari yako?
Eh, sasa ni chali yangu.
Chari yako from where? Mlipatania wapi?
Ai, si shule.
Mi unajua mimi nani kwake?
Sijui.
Haya, mimi ndio sponsor wake, sawa? We listen, unajua chenye tuko naye na mimi na huyu kazini yangu ni kikubwa sana kuliko wewe.
Anza sasa.
Sasa beta ujaribu uhepe ama nikikupata utajua vile tutafanyana.
Hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV now. Is another time. Huyu madam amesema nisiende kwanza tuongeleshe. Juu alikuwa ametoroka. Lakini akaenda na akarudi na akaniambia kuna kitu inamsumbua hata kama anafanyaje, mimi sijajua ni nini. Na akasema hiyo kitu anataka nimuitie Jose. So mimi nimemuitia Jose wakuja waongeleshane na Jose ndili najua nadhani pia Jose kwenye aka anakuja. Juu Jose ametuambia ako karibu kufika. Hata ndio huyo hapa. Nini hiyo madam unataka kuongea na Jose? Jose, nimekwambia urudi kwanza before uende.
Kuna mambo hatujasolve, tujamalizana bado.
Mjamalizana nani na Jose?
Mm.
Jose, nasikia kuna mambo hamjamalizana na nani? Na Angel.
Jua mimi nilichoka man.
Ongea na Angel basi.
Mimi nilishachoka.
Aya, ongea na Angel basi.
Umechoka mapema.
Amechoka mapema.
Niambie nisikie.
Ulitaka achoke leo.
Niambie nisikie.
Sasa imekuwa aje ukanikana mbele yao watu?
Unajaribu kuweka hiyo mic kwa mdomo sana.
Umesema unijui mahali?
Sasa
Umesema tujazana kabisa.
si wewe ni kazini yangu. Kwani
So kama niko kazini yako, so inamaanisha hakuna kitu kingine kitaendelea between me and you, si ndio?
wewe ulikuwa unataka nini iendelee? Maybe
Ah, sikiza, mimi sitaki mambo mingi. Umesema haunijui after kazi na hakuna mambo ingine tunapanga.
we, kwani unataka kila kitu ijulikane wewe na
Si kujulikana, lakini kuna ile unatetea mtu, lakini unasikia vile mpaka umefanya my mother akanichopa just kwa sababu unajaribu kuniruka.
si nimekuta unajua azini
Umesikia vile umeniruka kwa hiyo stage umeongea.
juu walikuwa wanataka kukuingilia kabisa. Juu kama ningeti wangeona wewe ushiki, wangeanza kutushuku.
Alikuwa ameniingililia ndio, lakini hata ukasema nisimamishe hiyo pesa. Sasa from nowhere nataka unirudishie pesa zangu.
Wewe ni wewe una ushiki. Kama ningeitikia
Bangadushuku ndio, lakini at least unatetea mtu mwenye unapenda.
sina kupenda, sijasema sikupendi.
Ulisema hakuna kitu kinaendelea between me and you. So na ukasema haukuniitisha msaada, ni mimi mwenyewe ni insist. Haya, nipe pesa zangu, nimekulipia school fees.
Sasa nakupatia aje?
Nipe pesa zangu na uende kwa hiyo msichana. Na in fact huyo msichana ndio nani?
Huyo ni rafiki yangu, ni mtu tunasoma na yeye tu.
Rafiki yako kiaje? So mpaka unamsave kwa screen ya simu yako.
Kwani ni beba?
Unamuweka na kaa hapo ati na anaitwa my babe.
Unajua hiyo ni shoot tulienda tu. Ni ile
Ati shoot, mbona umeweka kwa kio yako?
si ni juu tumeenda.
Umeweka kwa screen. Ni inamaanisha hata ako kwa roho yako just that peke yake unataka mpaka watu tujue unampenda mpaka umemweka kwa screen. So mimi siko hapo kumaanisha hunitaki na hunitaki kabisa.
Hapana, sijasema sikutaki. Wewe ni wewe ushiki.
Ah ah.
Sijasema sikutaki. Ni venye wewe unataka hizi mambo zikuwe ngumu.
Nataka tu tuelewane. Listen. From no one sitaki tena kusikia mambo sijui Jose, sijui ni pesa, sijui nini.
Huyu
Nako kamsichana nataka kukamiti.
Utamuoa. Ah, basi sikiza.
Au kasichana unataka kuniambie ni nani?
Unaona huyo msichana Tulisoma na yeye. Ni yeye, unajua sasa mimi nikijoin shule sikuwa najua mtu. Sasa yeye ni yeye tulijuana na yeye.
Mbona unajuana na wasichana kuliko kujuana na wavulana?
Si niko na si ni guy. Si ni watu tunasoma nao. Sasa ukiniambia niongeange na wanaume, si nitaambiwa mimi ni waisi mwingine.
Sijakwambia usijuane na wasichana, lakini unafika ile stage mpaka unamsave kwa screen yako.
Hii ni picha tulienda tukapigwa kama venye tunaweza piga picha na wewe.
Mbona ulimweka kwa screen yako? We are talking about screen.
Unajua hata wewe tukipiga picha Hatujapiga picha.
Mimi mbona hukuweka mimi basi? Mbona hukuweka mtoto huyo mtoto?
Tukipiga picha nitaweka.
Kumaanisha hata mtoto umemkana.
Hapana.
Na sasa wakichukua DNA wakute ni wako.
Wawezi chukua DNA kwani wanatumia za Kenya?
Listen, mimi nataka simu yako. Nataka kuona simu yako, niangalie huyo msichana nichukue na namba yake, mimi mwenyewe nitameet na yeye personally.
Utamuongelesha. Hakuna kitu.
Mimi nipe simu yako. Mimi simu yako nitachukua namba. Mimi nitaenda nimeet na yeye personally.
Lete hata nikuwekee namba. Si lete nikuwekee.
Ngoja nitajiwekea.
Hata ujui ameseviwa aje.
Nitajua.
Umemnyang'anya simu?
Anataka atichukue namba. Sasa nimemwambia hakuna kitu.
Anapigia nani simu?
Nimemwambia achukue namba. Acha apigie mwenye anafikiria.
Nimesha save namba. Nitajua mwenye nitapiga. Nitapigia. Hakuna kitu kinaendelea.
Madam. Sasa umemchukua namba ya
Mimi nimechukua namba. Hata nisaidie hiyo simu yako niite juu naona yangu imeisha credit. Nataka niite huyo dem.
Unataka kufanya nini?
Nijue. Nataka kujua kwa nini anaendelea kufanya kazi yangu asisome kwa sababu hiyo school fees inapeana ni mingi.
Najua huyu ana complicate mambo. Usipige, hakuna haja upige.
Wachana na mimi. Si ni yeye napiga. Acha ni yeye napigia. Nataka nimuulize chenye napanga na wewe.
Unamwambia nini?
Ngoja usikie.
Unamwambia nini? Hakuna haja umpigie. Acha Unamuuliza nini?
Tu ngoja usikie. Mimi nataka nisikie chenye.
Hata kama mnafurugana furugania tu hapa. Mimi mambo yenu si yuko. Mimi niko tu hapa kuwachunga.
Sasa nashindwa nampigia kwa nini?
Nataka just nimwambie akome. Hello.
Unampigia.
Hello, sasa.
Poa.
Naongea na nani? We ni nani?
Mimi ni Grace.
Wewe unapanga nini na Jose?
Jose ni chali yangu.
Ati ni chali yako?
Eh, Jose ni chali yangu.
Chali yako from where? Mlipatania wapi?
Ai, si shule.
Mi unajua mimi ni nani kwake?
Sijui.
Aya, mimi ndiyo sponsor wake, sawa? In case you don't know, mimi nimesema sikutaki kukuona kwa simu ya.
Sponsor aje tena? Najua
Sitaki kukuona na kazini yangu tena.
Usimsikize, usimsikize.
Sikiza. Ni mimi namlipianga school fees na ni mimi nimesema nimemtuma hiyo college.
Usimsikize. Hapana, usisikize. Unamsikiza nini?
Sasa mimi sitaki kusikia tena mambo na mapenzi between you and my cousin.
Unasikiza nini? Huyo hata huyu ni kazini yangu. Huyu ni si umesikia amesema ni kazini yangu.
Huwezi kuja kutuharibia mapenzi yetu.
Eh.
Whatever you will planning, sitaki kukusikia na sitaki kukuona. Unasikia?
Usimwambie.
Na mimi acha nikwambie.
Huyu ni kazini yangu.
Haitaisha hivyo. Na nikikuona ujue tukipatana kwa barabara haita nini. Sasa better ukome.
Hampatani, hata mpatani.
Nimesema nyamaza. Wewe unaongea nini lakini?
Siwezi nyamaza.
Unaongea nini? Nimekwambia sitaki kukuona na kazini yangu. Listen, hata kama niko na bwana yangu haimaanishi ni yeye anajilipia school fees, ni mimi nalipa. Sawa?
Akisikia ataacha kulipa aache.
Hautakuwa unakula mali yangu pesa zenye natuma, alafu wewe uende kuenjoy kwa hizo pesa.
Eh.
Nimesema sitaki na wewe unyamaze, unaongea nini?
Sasa unataka nikwambie nini?
Nataka nataka uachane na hawa sana, uende ukasome.
Wewe ni yangu.
Na sitaki kwanza unipe pesa zangu nimekulipia.
Sasa huyo siwezi achana na yeye.
Nataka unipe pesa zangu basi zenye nililipa kwa sababu iwezi enda just like that.
Ah.
Nimekwambia nini? Sitaki na sitaki kabisa.
Sasa sina. Utanipeleka jela sasa juu sina.
Aya, basi utachagua huyo msichana ama pesa zangu.
Ah, huyo na yeye siachani na yeye.
Kama uachana na yeye utanipea pesa zangu.
Huyo na yeye siachani na yeye.
Sikiza.
Huyo- hatuachani.
Sijui umesema unaitwa Grace ama whatever, sitaki kujua.
Hatuachani.
Nimesema sitaki kukusikia.
Hata yeye hatuachani.
Nyamaza, hata amwachani. Hata amwachani.
Sasa unataka Acha, hatuachani.
Mimi nimekwambia mtawachana. Mtawachana.
Wewe
Nimekwambia aya, kama hutaki muachane, give me my money.
sikiza, sikiza.
Unajua ni pesa ngapi?
Unajua hata venye tumetoka mbali.
Unajua miaka Niachilie.
Si hata
Unanishika aje kama mimi ni bibi yako? Si umesema mimi ni kazini yako?
Hapana.
Si umesema mimi ni kazini yako?
Si unajua unanisaidianga.
Ah, sasa Sasa sikiza.
Si hata mimi nakusaidia.
Listen.
Si hata mimi nakusaidia.
Sikiza.
Nakusaidia ama sikusaidii?
Sasa hiyo msaada wenye nakusaidia, nakusaidia lakini from now on sikusaidii tena.
Na mimi sikusaidii.
Na utachagua between mimi na huyo Grace.
Hatusaidiani.
Kama unataka pesa zangu tena, utawachana na huyo Grace. Usome chenye ulienda kufanya shule.
Sasa
Kama unataka tuendeleze niendelee kukusaidia, utaleta wacha na huyo Grace.
Tutajua.
Tutajua.
Ah, wacha hivi.
Aya, ukikosa school fees ndio tutajua.
Juu siwezi.
Mimi nimekwambia uachane nako kasichana. Sitaki kukaona tena.
Hata yeye unajua ananisaidianga mambo mingi sana.
Anakusaidia na nini? Kama gani?
Siwezi eka hapa juu siwezi maliza. Ni mingi sana.
Kama gani moja? Just taja moja.
Unajua ananipeanga vitu unipeangi, vitu mzuri mzuri.
Vitu kama gani sikupeangi? Which one?
Haya, vitu mingi.
Wewe wacha nikwambie. Hizo vitu
Ah, oh, we.
sikiza, kama hapa niambie.
Ah, ah,
Mnafikiria mimi naogopa kamera hapa? Mimi nimekwambia mimi sitaki mambo mingi. Listen.
Sikiza.
Mimi nimekwambia sitaki.
Ah, ah, nitakwambia hivi nikimalizia, hata wewe unajua nimekusaidia na wewe umenisaidia.
Ah, mimi hujanisaidia mahali, pesa zangu ni mingi Umenisaidia wapi?
Oh, sijakusaidia? We, director.
Na umenikana karibu na mama yangu, umesema unijui.
Sijakusaidia.
So umesema unijui?
Ah, basi kama
Mtu anapiga hapa ndio hii. Nini namba ya nani?
hii ni ya demu yangu.
Hebu tuone anasema nini bro.
Hello. Hello.
Hello, ni aje?
Poa poa babe, uko aje?
Ah, tunamuita babe karibu na mimi.
Si ni kwani
Bro, si utulie, unatoroka nini? Si usimama hapa uongee.
sasa ni huyu, siwaambie uache.
Ni mimi nimefanya nini wakati unatoroka?
Madamu unasema nini?
Naongea babe.
Mimi nimesema, nimekwambia aje wewe
Bro, si uongee na
Sawa,
kasichana, si nimekwambia sitaki
demu hapa.
sijui hata ni nani, usimsikize.
kukusikia.
Ah,
Babe, nani?
Oh, unaongea na simu ama ni mimi tunaongea?
Hebu bro kuja ongea na udemu. Hatuko hapa kufanya jokes na ujinga hapa.
sasa ndio hiyo, siwacha.
Hebu
Ah.
Mimi nimesema si
ongea na udemu.
Siwacha niongee.
oh, nakata simu ama mimi ninyamaze aje?
Aya, madam nyamaza, ongee na yeye.
Hello.
Sikiza na mimi.
Hello.
Hello.
Eh, niambie.
Uko aje?
Niko poa.
Uko aje? Mimi nimekwambia sitaki kusikia kakasichana.
Siwache tu. Eh?
Sitaki kuwasikia.
Ati?
Wewe
Who is that?
Ni kazini yangu man, anataka ana create ana create drama hapa.
umesema wewe unaitwa Grace. Ona, kama unapenda maisha yako sitaki kukuona lete. Mimi si create drama.
Ni drama umeanza sasa.
We listen. Unajua chenye tuko nayo na mimi na huyu kazini yangu ni kikubwa sana kuliko wewe. Sasa beta ujaribu uhepe ama nikikupata utajua vile tutafanyana. Mimi nitajua chenye nitafanya.
Sasa unataka aje? Sasa unataka aje? Nimwambie aje?
Nataka kumwache kabisa, mwambie na umpendi.
Sasa shida siwezi muacha.
Ayo utachagua mimi ama kazini yako.
Bro, si ongea na demu. Si ongee tusikie.
Hello, niambie babe, achana na huyu.
Ati babe,
Usimsikize. Si utulie hata wewe once utulie.
nitulie nini na wakati mbona una cheat?
Uwezi tulia for once. Si cheat juu mi hakuna anything na wewe basi.
Ah, basi haya, give me my money.
Eh. We kwani hii pesa nitakutafutia?
Nataka
Basi hebu
Na msonge muongelee hapa.
utanitafutia aje?
babe niambie.
Atamtafuta wakati amenirudishia pesa zangu.
Si uache niongee basi na huyu.
Hapana,
Bro, usisonge huku sababu gari ya wenyewe kuku sitaki ionekane.
Maybe hata ni
Nataka mambo yenu mfanyie hapa.
sawa. Sawa. Yes. Babe niambie.
mimi sitaki kujua ati kionekana. Mimi sitaki kujua.
Sawa.
Mimi nimekwambia aje?
Nitakutafutia pesa, nakupatia.
Aya, wacha nako kasichana bado,
Si nimekwambia nakupatia pesa, achana na huyu.
Pesa tumpe, acha tutatafuta pesa tumpe.
Exactly.
Hebu nikuulize, huyu akiwa na demu ni nini kinakuhusu wewe?
Nini? Kuhusu juu unajamu unajamu.
Nini kinakusumbua? Akiwa na demu shida yako ni gani?
kwa sababu mimi mali yangu yote kuliko asome inaenda kwako kasichana, na mimi sitaki hiyo story.
Sasa ni
Nataka asome ama achague kuchague msichana aende kaoe, ama mimi anipe pesa zangu.
Si useme tu uko na wivu sababu ako na mtu.
Hakuna wivu, anipe pesa zangu aende akatoke shule akaoe, kwa sababu anaonyesha taki masomo, anataka kuoa. Sawa? Na kama nataka masomo achagua akae shule, achane na mapenzi.
Si ati bro. Umesikia mahali nimesema sitaki masomo, as in na appreciate huyu venye ananisaidia.
Hapana, unasikia anasema
But still bado anataka kukuwe na something after kunisaidia. Ama huoni ndio anataka cause ako jealous nikikuwa na dem.
hakuna kitu nataka.
So hataki nikuwe na dem, anataka nikuwe wake personally because ananisaidia.
Mimi sitaki kuwa wangu, nataka usome.
Na yeye anayekuambia anataka akuwe wako.
Nimekwambia mimi nakutaka.
Ah, sasa ndio hii, si lazima useme direct, indirect.
Aya, na wewe ongea hapa ukweli. Mtoto ni wako.
Asi mtoto ni wangu.
Si ati mimi pia niko hapa kukupemba.
Mtoto si wangu.
Mtoto ni wa nani? Mtoto ni wako.
Hapana.
Si mseme tu kitu iko katikati.
Na wewe kwani nataka tuseme mtoto ni wake na si wake?
Unajua sisi. Na mbona
Nimekwambia nataka asome ama katoka kaenda kaoe.
uko na wivu akiwa na mtu?
Eh.
Niko na wivu kwa sababu sitaki awache masomo aende kaoe, lakini juu anataka kuoa sana atoke shule, basi simlipii tena. Lakini kama anataka kuendelea nimlipie, atawachana na wasichana asome. Just that.
Bro, una chuzi gani?
Ah, mimi
Unajua kesi yako bado tunahitaji mama yako.
wacha nikwambie, mi huyu dem, unaona huyu dem venye huyu ananisaidia, huyu dem ananisaidia time.
Unajua bado tunahitaji mama yako, unajua hivyo.
Ananisaidia pia yeye. So siwezi achana na huyu. Huyu ni kazini yangu. Kuna vitu anisaidia.
Haya, mwambie basi, mwambie yeye basi. Mimi usiniambie mimi.
Eh, kuna vitu huwezi nisaidia na yeye ananisaidia.
Na anakupea na hawezi kusaidia. Si mnakulana.
Vitu gani exactly, vitu gani lakini anakusaidia?
Si lazima nikuwe direct. If unaelewa unaelewa.
Bro, si anakupeanga mpaka unasema tu akiwa na bwanake unasikia vibaya, unasikia feelings zinapanda.
Ah, ah, ah. Mi sisikii vibaya akiwa na yeye ako na kwake, ako na kwake.
Sasa wewe na wewe unatuambia nini? Na si unaendanga huko ukisikia akifanyiwa mambo yake, si unaendanga ukilala huko.
Ah, si mimi. Si mimi, mi si huko.
Listen, listen.
Ehe.
Mimi hakuna kitu kingine napanga na wewe na hakuna.
Eh.
So mimi nataka uende ukasome, Ukachuzi vitu mbili.
Hakuna.
Sasa hiyo ni mtoto mdogo bado, hufai kujiweka kwa hiyo mambo.
Nataka unijibu, nikiwa na dem uko na shida?
Kuwa na Kwa in fact sikiza.
Jibu hiyo swali. Nikiwa na demu uko na shida.
Demu sio shida, shida ni mambo unaenda kufanya sasa ukiwa mdogo. Unasema kuna vita na kusaidia ukiwa mdogo.
Niko 23 years.
23 years, you are still young. Kwa nini uelewi? Nini uelewi hapo?
Unajua kukua young ni underage.
Wewe unajua bwananga ni wako na miaka ngapi? 30 years. Na wewe just uko na 23.
Huyo ni bwana wako.
Unasikia umegrow sana.
Huyo ni bwana wako na mimi ni mimi. Siwezi kuwa bwana wako.
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe you are still young, choose to kusoma ama ukaseme kama unasikia bado umemea pembe, listen, kama unasikia umemea pembe, utoke uende ukaoe.
So mimi nitaconclude hivi, nitakwambia hivi. Ukisikia
Kuna mtu alikuambia usaidie huyu kumfundisha?
Aliomba msaidizi.
Alikuomba kwako wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe nikamsikia kwa sababu ni kazini yangu. Unajua damu ni mzito kuliko maji. Unajua hivyo? Mimi nilimsikia nikaona huyu jamaa anaweza kuwa mpoa akisoma malizie, at least atajisaidie.
So mimi nitasema hivi bro, ananisaidia na if atafeel ataendelea kunisaidia venye ananisaidia iko poa.
Sawa.
So wacha kuweka mambo ya wasichana hapo.
Na uachane na wasichana. Kama kuna wasichana hapo, basi sahau na usaidizi wangu.
Acha kuweka acha juu na feel hii kitu tuna compromise kabisa. Hatutakuja conclusion. Mimi nimekwambia
Tukiita hapa demu yako utaongea ukweli venye unaongea hivi.
Si ndio huyo nampenda. Huyo naye na stick.
Huyo nao usijaribu kumuita hapa nimuone kwa sababu ataniambia.
Huyo naye na stick na yeye. Juu nimekwambia hakuna anything between mimi na huyu.
Na huyo msichana mnapanga nini by the way? Mimi nakwambia kwa kasichana.
Tunapanga life.
Life gani? Life gani ya shule?
Si mimi na yeye. After shule.
Life gani ya shule?
Sisi wote tuko shule, tunasoma.
No wonder siku hizi naitwa na prefect kila wakati. Oh, sijui kijana wako hana school fees ya kutosha. Na shida ingituma pesa shule, kumbe wewe yenye nakupea unapeana kasichana.
Unasikia natumianga wapi? Si tena shule.
Natumia kwa sababu wananiambia hujalipa yenye na hata nakupea inaenda kwako kasichana, ndio maana sikataki kwa maisha yako.
Sasa
Sasa ujaribu vile utafanya ako kasichana akaende ama wewe uchague kusoma.
hii mambo imekuwa sasa mimi ndio nita make decision, si wewe utanimakia decision.
Tutaona basi. Tutaona mimi na wewe nani mkubwa.
Cause kama uta continue hivi na sijui kwa nini umechange hivi.
Nani tutaona nimechange nini na ni wewe umenichange mpaka unakana karibu na mama yangu. Sijui simjui hakuna mahali tunampatania.
Sijasema tupatani. Nimesema as in waacha kuniekea maneno sijasema.
Na alafu naniwekea mimi mama yangu anabaka kinichapa.
Mimi sijui
Na wewe mbona ulitoroka? Wakati mamaka alikuwa hapo mbona ulitoroka?
Sasa wewe watu wanne watakusimamia hivi, hakuna hata mmoja anataka kusupport na utafanya aje?
Unajua huyu ndio as in kila kitu ni yeye. Kila kitu ni yeye.
Ikiwa ni mama yangu umemconfess mpaka hataki kunisikia kwanza wewe.
Mkanipigia ni yeye. Sasa hata mtaita mama yangu juu ya yeye.
Ikiwa ni bwana yangu, ikiwa ni kazini yangu, wote umewaroga sijui umewapea nini.
Mimi nani ameoroga?
Wewe.
Mimi ni mrogi.
Ni kama juu huwezi niambia vile utaconfess bwana yangu anichukie, kazini yangu anichukie, tuende still mpaka kwa my mom.
Ujue wanasemanga the truth will set you free. So I was just speaking the truth na iliniset free.
Sasa unasikia ukiwa free basi?
Sawa. Wewe ndio unaongea uongo, that's
Unasikia ukiwa free?
Mi hakuna uongo sasa nakwambia, mimi hakuna anything.
why you are not free. Wewe na wewe nyinyi ni waongo.
Mimi hakuna anything na huyu.
Wewe na huyu.
Na sina, if ningekuwa na ficha nakwambia hakuna anything mimi na yeye. The only thing tuko hapa ni because ananilipia school fees.
Only that.
Only. Na if angelipa, mi hata singekuwa hapa.
Unasikia angekuwa hapa kwa sababu hata angekuwa hata shule.
Sasa malizaneni hata pia mimi.
Mi unajua hata hii story yako imenichokesha, imenipea headache, hatushikanishi.
Eh, ujue.
Wewe mtoto ni wa nani?
Sasa hiyo ni swali gani unaniuliza?
Juu unashinda hapa juu hii kesi ni sijui venye inaenda. Every time, every time, every time.
Sasa kama unasema we ni machua, si unafaa ujiambie mtoto ni wa nani? Mtoto ni wa baba. Kama hujui baba basi ukae.
Unasikia ameanza kuongea vipoa. Anaongea fiti, unani nice.
So what is the conclusion?
Mi wacha nikwambie bro, mi story za huyu sitaki.
Madam, just ongea na ya mwisho.
Mimi nimemwambia atachagua kusoma ama kuoa.
Acha tu tukubaki tukiwa makazin with
Sasa kama atasikia amegrow sana ya kuoa, atoke shule, mimi simlipii tena kama vile amesema hataki msaidizi yangu tena, aenda akaoe.
huyu anataka tukue cousin with benefits.
Sasa mimi jua vile amesema anijui, nataka kabisa asinijue.
Na mi sitaki.
Lakini kama mimi vile alikuwa kazini yangu mwenye nafikiria nasaidia kazini yangu, kumbe yeye mimi kama nakusaidia ungekuwa una value hiyo usaidizi nakupea.
Si unanisaidia, si mimi ni kazini yake.
Lakini hata saa hii uioni mpaka unasema hata uache utaki.
Sasa kama unataka ni value life yangu,
Sasa kumaanisha utaki, enda.
unataka as in, unataka ucontrol life yangu because unanisaidia.
Nataka usome, sitaki ucontrol life yako. Mimi in fact ni saa hii nakwambia, nakwambia saa hivi uko shule.
As in unataka unimonte
After school mimi sikuangalii, nakuangalia wakati uko shule kwa sababu nakujali.
you can't monitor me everywhere I am. Huwezi ni monitor hadi nikiwa, unanimonta hadi nikiwa chuo.
Utashinda.
Eh, ndio ukuwe na akili ujue chenye najaribu kukusaidia.
What is your conclusion?
Mi bro, huyu sitaki stori zake. Mimi ananimekia life yangu ikuwe complicated.
Sawa.
If ataendelea kulipa shule,
Sawa basi, kama ni kuenda enda basi.
Yeah. Mi sitaki stori zake.
Umeridhika?
Wacha ende, wacha ende. Tutapatana mbele.
Mtapatana mbele. Do you have anything to say on the camera?
Nothing.
Nothing. Nipe mic yangu basi. Si nimekuitia? Nataka nikuitie. My people, mimi sina lingine cause alikuwa anataka nimuitie jamaa na mimi nimemuita. And now it's the time that mimi naenda kuconclude show yangu ya siku ya leo. Pia mimi nimechoka. Nasikia uchovu na nimechoka sana. Mimi nimesema asanteni, sina lingine, huenda tupatane tu next time kama kutakuwa na any issue. We'll just update you down there at Kito Smart KE TV manze. Tupatane next time. Bye bye.